Ujenzi wa kituo cha daladala Pongwe umekuja mara baada ya wananchi kutoa kilio chao kwa Rais Magufuli wakati wa ziara yake mkoani hapa mwaka 2017 juu ya ukosefu wa stendi katika eneo la Pongwe, na Rais kutoa maagizo kwa halmashauri ya jiji la Tanga kuanza ujenzi huo mara moja. Leo nimefika katika eneo hilo la ujenzi wa stendi ya daladala Pongwe na kushuhudia ujenzi wa vibanda katika eneo hilo ukiwa unaendelea.
Moja ilikuwa kwamba lazima kuwepo na huduma ya vyoo ambayo choo kama unavyoona pale kimeshajengwa, lakini pili lazima tuboreshe miundombinu ya hapa ambayo ni kama vile mifereji hapa, kufanya leveling ambayo kama mnaona hii kazi imefanyika. Lakini kwa upande hiyo ni obligation ya halmashauri. Upande wa wananchi wao ambao wadau ndio walikuwa kilio chao ambao wameomba kwa Mheshimiwa Rais, wao walitakiwa tulivyokubaliana kwa mikataba waweke hapa mandhari, kwa maana kwamba wajenge vibanda kuzunguka hii stendi, na waliingia mikataba. Lakini wananchi kama unavyoona kuna baadhi ya vibanda wametekeleza ambao waliopo na watu wanne hata ule msingi hawajaanza kujenga.
Katika hatua nyingine, Possi akazungumzia kuhusiana na mikakati yao ya kuboresha miundombinu katika stendi hiyo.
Tulibaini kuna kasoro fulani ambazo ni kwa ajili ya miundombinu. Kwenye bajeti ya mwaka unaokuja tumetenga fedha ili iweze kuboresha, kwa sababu mvua ikinyesha hapa ndio tumesindilia, lakini bado kuna hali kidogo, mvua ikinyesha kidogo kunakuwa kuna tope. Kwa hiyo tumetenga fedha kwa bajeti inayokuja tuweze kuanza kupaboresha zaidi.
Na hapa mkuu wa wilaya Tanga Tobias Mwilapwa akatoa maagizo kwa wananchi ambao bado hawajakamilisha ujenzi huo wa vibanda.
Kazi hiyo ya kutekeleza mkataba uwe umekamilika ndani ya mwezi mmoja. Baada ya hapo, ninatarajia kwa halmashauri, Mheshimiwa Mkurugenzi, Kaimu Mkurugenzi, mtendaji wa kata, weo, haya sasa ni maelekezo, nataka baada ya mwezi mmoja nipate taarifa nini kimefanyika. Mtu hajaanza, ninataraji kwamba napewa taarifa nitaambiwa ameshanyang'anywa ili apewe mwingine.
Baadhi ya madereva wa daladala waliopo katika eneo hilo la Pongwe nao wakazungumzia ujenzi wa stendi hiyo.
Haya magari mnavyoyaona hapa, hili ni eneo la mtu. Yaani tumeweka hapa haya magari kimakosa. Umeona? Ile stendi tangu Mheshimiwa Rais alivyotoa yule mkurugenzi akasema kwamba hela zipo, kwamba ile stendi ina maana haitochukua muda itakuwa imekamilika. Lakini cha kushangaza mpaka leo majani yanaota yanafyekwa tena.
Wito kwa halmashauri ni kwamba kidogo wawe busy ili swala liweze kukamilika, ili sisi tuweze kuepuka hapa, tuendelee na shughuli za kule kama kawaida.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.